Hello, habari za wakati huu. Mimi ni Idris Njelu. Leo nina furaha sana kushare nanyi sehemu yetu muhimu katika kozi yetu ya AI Engineering course. Mimi ni Idris Njelu, mimi ni digital strategist na mimi ni techpreneur. Nimekuwa nikisaidia watu na wafanyabiashara namna gani wanaweza kutumia teknolojia na kutumia tools mbalimbali katika zama za kidijitali kuweza kupata matokeo makubwa zaidi. So kama wewe ni mfanyabiashara, kama wewe ni mjasiriamali, au kama wewe ni mtu wa kawaida ambaye unataka kupata matokeo makubwa, uweze kutengeneza fedha, uweze kutengeneza brand yenye nguvu, ama uweze kupata matokeo makubwa katika zama hizi za kidijitali kwa kutumia tool mbalimbali za teknolojia ikiwemo AI, Internet of Things, cloud computing, social media na vitu vya namna hiyo. Mimi ni mshauri na mkufunzi wa mambo hayo, hivyo ni mtu sahihi wa kuweza kukusaidia uweze kupata matokeo makubwa zaidi. Na leo tupo kwenye segment muhimu zaidi. Kwenye segment hii katika upande wa AI Engineering course tutajifunza namna gani unaweza kutumia AI kuweza kutengeneza video ya ndoto yako. Unajua kutengeneza video inahitaji ujuzi, inahitaji skills, kwa sababu kuna vitu vya editing, kuna vitu vya script na vitu vingi vya namna hiyo, lakini pia inachukua muda kuweza kuandaa. Lakini kwa kupitia AI unaweza kuandaa video hiyo ndani ya sekunde 5, ndani ya dakika 10 na dakika 30 na ukapata video nzuri zaidi kama sehemu ya content kwa ajili ya I mean, kwa ajili ya kwa ajili ya social media zako ama kwa ajili ya presentation ambayo unataka kuifanya sehemu yoyote. Kwa leo naomba tuende moja kwa moja tuone namna gani tunaweza tukatengeneza video kwa kutumia AI. Na leo tool ambayo tutaitumia inaitwa vid.io. Ziko nyingi tool, lakini hii ni tool ambayo mimi naipenda zaidi. Kwa maana unataka kusign up kwenye hii platform ya Vid. Kwa hiyo utakuja hapa, kwa hiyo Vid platform ikifunguka hivi ndivyo inavyoonekana. Inasema anyone can make a great video, that means you. Unaweza kuona hapa, na hizi ni video mbalimbali ambazo zikiwa zinakukaribisha na kukuelekeza namna gani unaweza kutumia Vid ukatengeneza video ya ndoto yako. Vid pia ina offer feature nyingine nyingi tu, mtaziona huku mbele ya safari, lakini hapa leo lengo letu ni namna gani tunaweza tukafanyaje, tunaweza tukaanza kuitumia Vid. Tunakuja sehemu imeandikwa sign up, kwa maana unataka kufanyaje, unataka kujiunga. Kama tayari unayo account, unasema unabonyeza sehemu imeandikwa log in. Mimi tayari account ninayo, lakini kwa lengo la hii tutorial naomba nibonyeze sehemu imeandikwa sign up. Without further ado, let's get email yangu moja. Nitaichagua hiyo email yangu na moja kwa moja itanitaka mimi faje, itanitaka niweze kuconfirm. Nitaconfirm nataka nitumie email hiyo, na baadaye bila kupoteza muda moja kwa moja itanichukua na kuniingiza kwenye nini? Itanichukua na kuniingiza kwenye system yao. Kwa umekuja hapa kama unavyoona, hii ni Vid. Kwa ukija hapa katika homepage yako ya Vid unaweza kuona kuna video nyingi ambazo zinakukaribisha hapa na kusema Vid inafanya vitu gani. Ila kubwa zaidi, ukija hapa kuna sehemu imeandikwa, sehemu ya kwanza imeandikwa create project. Hii ndio sehemu ambayo tutaitumia kuweza ku create a great video. Sehemu ya pili imeandikwa record video. Kama unataka kufanya screen video pia unaweza kutumia Vid kuweza kufanya hiyo kitu. Lakini pia Vid nayo pia ina offer avatar video. Hii ni feature yao mpya, tunasema ipo kwenye beta stage, ipo kwenye hatua ya testing. Kwa hiyo maana pia kutumia Vid pia unaweza ukaandaa avatar talking kama vile tukitumia kwenye DubDub au kama vile tukitumia kwenye DID. Lakini leo issue yetu zaidi ni kutengeneza, ku create project. Hii huku ni homepage yako. Hapa kuna template. Tukizungumzia template tunazungumzia video mbalimbali, sample za video mbalimbali ambazo wewe unaweza ukazitumia kwa kufanya editing tu, kama vile kama umeshawahi kutumia Canva. Ukija hapa wana video na offer plani nyingi sana, kuanzia free plan kuja basic mpaka pro na kuendelea. Kwa ukiangalia hii hapa, hii ndio basic plan ambayo inahitaji dola 12 na utaweza kuondoa watermark yao. Nadhani Vid iko very free ama iko very cheap kwa sababu platform nyingi sana huwa hazianzi na dola 12. Kwa ukilipia dola 12 tu utaondoa watermark yao na pia utakugia subtitle mpaka video ya dakika kwa mwaka mzima utakugia subtitle za video za muda 700 na 720 second, lakini pia kuna ya Pro, kuna na kuendelea. Lakini sisi hapa tunatumia plan ambayo nini ni free, tunatumia free plan hii hapa. Kwa without further ado, niwaombe moja kwa moja tuende tuone namna gani tunaweza kutengeneza video sisi wenyewe. Kwa unakuja kwenye sehemu ambayo imeandikwa home, alafu tunakuja tunabonyeza sehemu imeandikwa create project. Tutabonyeza kwenye sehemu imeandikwa create project. Ukienda kwenye sehemu imeandikwa create project, watakuuliza hapa start by recording au start with AI. Kumbuka leo hatutaki ku start with recording au start with AI, lakini pia wanaweza kukuuliza hapa sema kama una video yako tayari kwa unaweza ukai-upload hapa. Uki-upload hapa utapelekwa kwenye Video Studio. Kwenye Video Studio ni sehemu ya kuedit project yako. Ukienda kwenye Video Studio ni sehemu ya kuedit video yako. Kama video tayari unayo video already made unataka kuiedit, kama ambavyo tunatumia Canva, I don't know, CapCut au Canva. Pia unaweza kutumia video kuweza kuedit video kwa sababu tunafanya hiyo kwenye Video Studio. Lakini pia kama unataka kufanya screen recording, unaweza pia ukatumia hapa. Lakini leo tunataka kufanya nini? Tutengeneze video na AI. Kwa maana mimi nitabonyeza sehemu itaka make video with AI. Then nasema make video about. Ukija hapa kuna aina mbili za kutengeneza video kwa kutumia AI. Aina ya kwanza, unaweza tayari ukawa na script yako. Kwa mfano, ukamwambia nitajie aina tatu za umuhimu wa biashara kuwa mtandaoni. Labda unamwambia hapa describe 3 benefits of business kuwa online. Kwa it means unamgea homework yeye akutafutie faida tatu za biashara kufanyika mtandaoni. Lakini pia unaweza tayari ukawa na faida zako. Ukasema labda create a great video, I mean explaining about 3 important of taking your business online. First important should be, I mean, scalability. Second important should be more sales. Third important should be, I mean, great brand. Kwa yeye atatengeneza video kulingana na maelezo tayari ambayo umempa. Kwa hatatoka nje ya maelezo yale. Atasema Sehemu imeandikwa generate. Itachukua muda kidogo sana kipindi generate, kama unavyoona hapa inasema we are preparing your video, writing a script, recording a voice over, generating background music, finding stock media to fill the timeline. Kwa it means katika hiyo video wanafanya vitu vyote, wanaandika script, wana recording a voice over, pia wanakuingizia sauti kabisa, wana generate background music, wanaongea background music, na pia wanamalizia finding stock media, na pia wanatafuta picha mbalimbali ambazo zinaweza kumatch nini, ambazo zinaweza kumatch I mean hiyo video yako. Ngoja tuone product itakavyokuja kutoka itakuwaje.
By nurturing yourself with kindness.
I don't know what will happen. Wow, our video is ready. I don't know how this video is. Mimi sijajua hii video jamani ina uzuri wa kiasi gani, lakini nina hamu ya kuwakaribisha nyote ili tuweze kuona what the AI came with, na kitu gani ambacho AI imekuja nacho. I hope I'm ready to be surprised and I believe you guys too are ready to be surprised. Video yetu jamani imekamilika, you can see haijachukua hata dakika 3. Ulipie kwa hapa, tutakubali hiyo standard quality tu, alafu tutabonyeza sehemu imeandikwa nini? Tutabonyeza sehemu ambayo imeandikwa export. Kwa maana ukibonyeza sehemu imeandikwa export maana yake nini? Maana yake unaikubali kuidownload hiyo video imadi faje iweze kuja kwenye simu yako ama iweze kuja kwenye nini? Ama iweze kuja kwenye PC yako. Ni zoezi pia la muda mfupi tu hilo. Okay, maana yake ukibonyeza sehemu imeandikwa export, maana yake unataka hii video sasa itoke kule kwenye Vid Studio iweze kuja kwenye home page yako. Ukibonyeza sehemu export, narudia tena, unaruhusu hiyo video iweze kutoka kule kwenye Vid Studio iweze kuja kwenye home page yako. Na kama uko umeipenda utabonyeza sehemu imeandikwa download, nitawaonyesheni. Kwa kwanza hapa naomba tu replay hii video ili tuweze kuona vizuri namna gani inaonekana.
Money, it's evolved so much. From bartering goats for grain in ancient Mesopotamia to swiping my phone for a latte, it's been a wild ride. Money, it's evolved so much. From bartering goats for grain in ancient Mesopotamia to swiping my phone for a latte, it's been a wild ride. Coins, paper, plastic, now even invisible bits floating around the internet. It's crazy to think my great-great-grandpappy used to trade his horse for a wife. Makes you wonder what the future holds. Maybe we'll be trading virtual spaceships for holographic pizzas? Who knows, but one thing's for sure, money's gonna keep evolving, and I'll be here for the ride.
Imeandikwa download. Kwa download sasa ndio unaichukua hii video kutoka kwenye
Money, it's evolved so much. From
simu yako kwa ajili ya kushare au inakuja kwenye PC yako kwa ajili ya matumizi yako binafsi. So hatua ya kwanza ambayo nilikuwa nimeizungumzia ilikuwa ni hatua ya kuingia kwenye platform ya Vid, kusign up na then kwenda kwenye sehemu imeandikwa create project. Hatua ya pili ambayo nimeizungumzia ni sehemu ya kuandika prompt ili Vid iweze kutengeneza hiyo video, ambapo video yako inaweza kuwa kutokana na point ambayo tayari umeshaandaa, script ambayo tayari umeshaiandaa. Kwa video ita generate video kutoka kwenye script uliyoandaa. Au pia Vid inaweza pia ukaifeed yenyewe, ukaiprompt, alafu yenyewe ikakuletea kila kitu, kama hii video tulifanya hapa ituoneshe evolution of man kutoka kwenye Vid Studio kule tumeileta hapa. Na kama umeipenda imagine iweze kutoka hapa ije kwenye nini, ije kwenye simu yako au kwenye laptop yako, utabonyeza sehemu hii hapa, ndio sehemu imeandikwa download. Mimi nimechagua muonekano wa TikTok, ndio maana unaiona ipo kwenye portrait, lakini pia unaweza ukatazama video ukachagua muonekano wa YouTube hadi kuonekana kwenye upande wa nini, kwenye upande wa horizontal. Ngoja tutengeneze video ya mwisho ambayo itoka katika horizontal hadi muweze kuona with AI. Sasa hivi hapa sasa nitabadilisha namna ya kui-prompt, nitaiambia tu labda describe 3 reasons of why AI is more Capable than humans through competence, speed, through competence, speed and reliability. So unaona sasa hapa nimeenda straight to the point kwamba ielezee, itengeneze video lakini ielezee kwamba kwa nini AI yuko bora zaidi ya binadamu kupitia ubora, kasi, uharaka na kutegemewa. Kwa hiyo hapa nimeilimit kwamba itengeneze video lakini kwenye point hizi hapa. Wakati mara ya kwanza tulikuwa tumeiachia tu wenyewe itengenezee video kuhusiana na evolution of man, kama can come up with maneno yake na point zake, ila hapa nimefanyaje? Nimeilimit. Kwa hiyo naiamuru hapa igenerate. Kwa hiyo hapa itatengenezea video kuniambia kwa nini AI yuko bora kuliko binadamu kwenye upande wa ubora, kwenye upande wa kasi na kwenye upande wa kutegemewa kuliko, I mean, kwa kutumia AI. So itaweza kutengeneza kwa kutegemea hivyo. Finally our video is ready. Na hapa sasa hivi kwenye upande wa size sitatumia ile size ya portrait. Sitatumia size ya nini? Size ya portrait. Hapa kwenye size hivi nitatumia size ya YouTube ambayo ni 16:9 ili mradi kila mmoja aweze kuiona vizuri kwa mfumo wa portrait kama mnavyoiona. Video yetu iko tayari hapa. Hebu ngoja nione AI alikuja na kitu gani.
Hashtag, hashtag 3 reasons why AI is more capable than Hashtag, hashtag 3 reasons why AI is more capable than humans. Scene asterisk a person stands in front of a camera, looking directly at the viewer. Monologue asterisk. Humans are amazing, but let's be honest, we have limitations. We get tired, we make mistakes, and our emotions can cloud our judgment. Asterisk a person stands in front of a camera, looking directly at the viewer.
Wow, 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 wow.
Monologue asterisk. Humans are amazing.
Hashtag
Let's be honest, we have limitations. We get tired, we make mistakes, and our emotions
Hashtag 3 reasons why AI is more capable than humans. Scene asterisk a person stands in front of a camera, looking directly at the viewer. Monologue asterisk. Humans are amazing, but let's be honest, we have limitations. We get tired, we make mistakes, and our emotions can cloud our judgment. AI, on the other hand, doesn't have these weaknesses. Here are 3 reasons why AI is more capable than humans. 1. Competency asterisk asterisk AI can access and process information at lightning speed, making it an expert in countless fields. Need to diagnose a rare disease? AI can analyze medical scans in seconds. Want to write a catchy jingle? AI can generate hundreds of options.
Video profile yangu. Okay.